One hour, one hour. One hour. Wewe ruka mama wewe ama uende nyumbani. Wamama wapige vigelegele. Vijana wapige vigelegele. Hiyo imeenda. Kwa nini wewe unasumbuka? Na deni yako Yesu amekulipia. Shuka Zakayo chini ya mti, leo nitakula kwa nyumba yako. Kwa nini wewe unasumbuka? Na deni yako Yesu amekulipia. Shuka Zakayo chini ya mti, leo nitakula kwa nyumba yako. Na wewe, na wewe, ndani ya nyumba kuna vitu nyingi, na mwenye nyumba anajua yote. Yesu ajua matatizo yako, ile ataka ni imani yako. Ndani ya nyumba kuna vitu nyingi, na mwenye nyumba anajua yote. Yesu ajua matatizo yako, ile ataka ni imani yako. Na wewe, na wewe, kama wewe ni mgonjwa, sogea hapa mbele. Kama uko na hitaji lolote, Auye Baba, uinuliwe ndahoya ndũkanandige, uinuliwe Mungu saidia. Fungua kinywa chako sasa, umwambie Jehova, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu. Mama aliniambia, mwanangu, ninaenda, hakuna Mungu mwingine nitakuasia unajua. Oh, oh, kama wewe hakuna Mungu. Oh, na wale tutaenda, twendeni mukijua, hakuna Mungu mwingine aliye kama yule wa Elija. Oh, oye aliye kama wewe. Oh, oh. Mama aliniambia, mwanangu, ninaenda, hakuna Mungu mwingine nitakuasia unajua. Semeni Yesu ni Baba, mwambieni Bwana asante, Ni Baba, semeni Yesu. Nimesikia umeniita, nimesikia umeniita, nimesikia umeniita, nimesikia umeniita. Mama yangu alikupenda, mama yangu alikupenda, mama yangu alikupenda, mama yangu alikupenda. Nakuomba unitetee Baba, nakuomba unitetee, nakuomba unitetee, nakuomba unitetee. Moyo wangu nina huzuni, moyo wangu nina huzuni, moyo wangu nina huzuni, moyo wangu nina huzuni. Sikulala ni majaribu, sikulala ni majaribu, sikulala ni majaribu. Maadui wanitafuta, wanapanga kunimaliza, nakuomba unitetee Baba. Inua mikono yako juu na ufunge macho yako. Unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda. Nakuomba unisamehe Baba. Anaweza, anaweza, jua unaweza. Fungua kinywa chako mwambie Baba, one more time, one more time. Samsoni alimwambia Mungu, oi Redeemer, one more time my Father, one more time. Oi Jehova Lika, Olina Papa, fungua kinywa chako uongee, ujitetee tu, mwambie Baba yangu, one more time. You are the King and God Almighty. You are the Jehovah Lima. Hautakosa mama hapa, hautakosa mzee, hautakosa kijana hapa. Woi Redeemer, woi my Father. Baleno ni anenea ukatige nyingi, hii vita imechacha, usiniache peke yangu. Hii vita imechacha, Yesu naomba msaada. Oh yes Lord. Kuna mama hatajua, hajakuona, hajaonja hata baraka zako, ametamani na hajaona. Yes my Father. Waambie waondoke, waambie waondoke, mwambie aondoke, mwambie aondoke. Tell the devil to go. Mwambie atoke. The power from above. Hallelujah. Listen, let me invite my guest, the one who is in picture here. Is my colleague. He's older than me with 3 years, and he have a message. So just listen to him. Then from there, I'll come back and take a guitar. Because what we are doing is this. Listen. Mimi nimekuja kufanyia mtu ibada. Halo? Hiyo gita yangu nikichukua. Kama uko na ujigo wachana nayo. Mtu anavuvua masanduku, semeni Bwana nikumbuke. Wewe hujafika hapo, eh? Anavuvua masanduku anaenda kuuza. Mwingine ni huyu ako na panga amekuja nayo hapa kabisa kabisa. Nimetoa hiyo suti yangu nikampatia. Hawa wageni, mmoja akatoa viatu. Ametoka kanisani bila viatu. Wageni hawa. Akasikia ati Mungu amemwambia ampe viatu. Kama amempatia viatu, huyu mtu ako kwa ndege. Kama nimempatia kaunda yangu, huyo mtu ni pastor. Huyo ni commander. Na wewe ni commander. Hello, listen. Akamba masia wo kwendo wa. Eh? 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 Wo kwa na mwana vita mukambia dhaana. Wai mutumanu. Wethikiasio andu ala makwia andu tonya. No kama ithukiasio one commando na 71 years na no one kibiti chakwa. Oh, sorry, guest. This is people is these people is not good. They hiyo imeingia baya. Nilikuwa nataka kusema these people are good. Niliinvitiwa mahali. Sasa watu wanaongea na Kizungu. Sasa na mimi nikasema sababu sasa kuonekana fala. So si nikapewa mic. So nami nikasema thank you very much. Today I'm not happy. When I see my friend here. So kumbe hiyo sasa nimesema against. Ningesema I am happy. Sasa nikasema I am not happy when I see my friend here. So let me welcome my colleague, Apostle. Just come here. Thank you very much. Come here
Thank you so much. Are you blessed to have a commander here today?
Je, tumebarikiwa kuwa na komanda?
Let's give him a big hand.
Tumpatie makofi mazuri.
He's my brother and friend.
Yeye ni rafiki na ni ndugu yangu,
And I believe with all my heart
na naamini kwa moyo wangu wote
that God
to take the anointing. Somebody say, devil, you are a liar. You are a liar. Because my brother Apostle is coming, Musili. Ah, yeah. Uh-huh. Oh. Ikala we waselewa. Andumaku mobo. Now, because nataka sasa nikaribisha Apostle Archbishop Harrison Ng'ang'a is my neighbor. Hapo, hello. Angalia mambo ya Mungu. Yeye ako roundabout ya Bunyala. Mimi niko roundabout ya Haile Selassie. Anaitwa Harrison Ng'ang'a. Mimi naitwa James Ng'ang'a. James Ng'ang'a. Shata. Mke wake aitwa Murugi. Mke wangu aitwa Murugi. Na we have never fight tangu nikuje hata siku moja. Hata ukijaribu kumwambia chochote kuhusu mimi, mtakosana naye. Hello? Tuko neighbors. Neighbor. Na we don't fight. Kila mtu ana ministry yake. Kwa hivyo nataka kwanza, sababu yeye ndiye mzee, nikaribishe Archbishop Harrison Ng'ang'a. Anaitwa Ng'ang'a mpole, mimi Ng'ang'a wa Kisirani, Ng'ang'a wa makelele. Karibu sana Archbishop.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes.
Kuokoka ni kuzuri, isipokuwa huyu ni kuokoka aliokoka, hatujui ingekuwa namna gani. Na wewe leo ufanye nini? Uliza jirani, umeokoka? Okoka leo. Na katika wokovu kuna furaha. Mkiona tunachekacheka, sio pesa iko mifukoni. Nairobi hakuna pesa siku hizi, ni Yesu. Ukiona jirani anachekacheka ni Yesu. Nataka nikuambie, ukiingia kwa Yesu maisha itakuwa mazuri. Mimi pande hii ya crusade nilikuwa nafanya zamani, na nimehudhuria crusade za Apostle, crusade 4, na sasa hii ni ya 5. Na inashukuru Bwana kuona ya kwamba hata kwa miaka yake bado mnakusanyika kusikia vile Mungu anasema kupitia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa niwaambie kwamba muombee wahubiri wasimame imara, ndio kanisa liwe na nguvu. Na ningependa niseme ya kwamba Apostle tumeishi naye pale na amani, tumefanya kazi vizuri na tunaendesha mambo yetu pole pole, na ni Mungu tu aliona tuitwe majina inafanana, wake wetu waitwe majina inafanana, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Mi najua hapa watu wanataka deliverance ama hawataki deliverance? Pa, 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 pa. So Apostle, karibu karibu karibu, asante.
Thank you very much. Apostle Musili, just come.